Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa mikoa iliyopo mipakani watekeleze maelekezo ya Rais Samia ya kufanya ufuatiliaji wa watu waliounda vikundi visivyo rasmi vinavyosababisha mgogoro ama migogoro katika sekta ya usafirishaji. Amesema kwamba serikali haitomvumilia mtu yeyote atakayejihusisha na vitendo hivyo vilivyo tofauti na sheria na taratibu za nchi. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Muririe.
Wakuu wa mikoa yote iliyoko pembezoni ambako kuna njia za kuingilia kutoka nchi jirani. Mkoa wa Songwe tuna hili eneo hapa la Tunduma. Mkoa wa Kigoma tuna pale Buhigwe au Manyofu. Kagera tuna Benako pale nani Ngara, lakini kule Misenyi pale Mutukula. Mkoa wa Mara tuna pale Sirari mpakani kwenda nchini Kenya. Arusha tuna Namanga. Kilimanjaro tuna maeneo mawili, Tarakea na pale Uriri, na kule Tanga Horohoro, kule Mtwara Msimbati, lakini pia Mtamaswala, Mbeya Kasumulo, hapa Ileje. Maeneo yote haya kwetu sisi ni nyeti kwa uchumi wa nchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mikoa, nyie ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, hakikisheni mnafanya ufuatiliaji barabara zote muhimu zinazopitisha magari, iwe yanatoka nje au ya ndani, yanafanya safari zake za usafirishaji, na ndio zinachangia uchumi mkubwa wa taifa hili. Wale ambao wameunda vikundi kundi ambavyo si rasmi, na walio rasmi ni madereva na wanaongoja wao, wao ni rasmi, lakini vile vikundi ambavyo si rasmi vinataka kuharibu sura ya nchi kwenye eneo la amani na utulivu na kusababisha madereva wasifanye kazi yao, lazima washughulikiwe. RPC, unanisikiliza? OCD, Tunduma iwe na amani. Kwa niwaambie, nataka nitamke tu kwamba hatutakubaliana na yeyote ambaye atajihusisha kutaka kutenda matendo ambayo yako nje ya sheria. Narudia tena, hatutamvumilia yeyote ambaye atajihusisha kwenye matendo ambayo yana utatuzi, lakini anataka tu kutosheleza nafsi yake, iwe ni kwa matakwa yake au kwa kutumwa.